Jeshi la Kujenga Taifa linawaita vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita mwaka 2024 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 7 Juni 2024. Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yaani physical disabilities, waripoti katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo mkoani Pwani ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Orodha kamili ya majina ya vijana hao, makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa waliopangiwa, maeneo makambi hayo yalipo na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Aidha, majina hayo pia yanapatikana kupitia simu ya mkononi kwa mtumiaji kupiga USSD code nyota 152 nyota 00 reli, kisha atachagua namba 8 elimu ikifuatiwa na namba 5 JKT, ambapo mtumiaji ataingiza namba ya shule aliyosoma ikifuatiwa na majina yake matatu. Kisha mtumiaji ataonyeshwa kambi alilopangiwa na mahali ilipo. Huduma hii inapatikana kwa watumiaji wa mitandao yote ya simu nchini. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele anawakaribisha vijana waliohitimu kidato cha sita mwaka 2024 ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao. Kuna baadhi ya watu wachache kwenye taifa letu wenye nia ovu ama wenye tabia za kitapeli. Mara tu tunapokuwa tunatangaza kama hivi, wao wanaichukulia kama sasa fursa kwa ajili ya kuwatapeli watu ama kuupotosha umma wa Tanzania. Wanachukua kwa sababu ukiingia kwenye tovuti ya JKT unapata hivi vitu kama vilivyo. Kwa hiyo kuna watu sasa wanachukua alafu wanaongeza bei, alafu wanaongeza maneno yao na wanajaribu kuupotosha umma kusema kwamba hivi vitu vinauzwa kwa gharama hiyo. Niseme tu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa hayana ada wala hayana tozo ya aina yoyote.